Jamii ya walio wachache gatuzi la Isiolo, yani M37, wanasema kamwe hawabanduki katika kumuunga mkono gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo, akisema kwamba amesimama na walio wachache jimboni na hivyo wakati huu wapo na watazidi kumuunga mkono hadi uchaguzi wa mwaka 2027. Huku pia wakimpa pole gavana Guyo kuhusiana na yale ambayo ameyapitia siku za hivi karibuni.
Majina naitwa Sara Muthoni ama Mama Mugo, kiongozi wa minority Isiolo. Siku ya leo tumekuja kuambia governor sisi tuko pamoja naye, hata akiona vile mawingu iko, ajue iko watu wanamwombea, watu wa minority, ajue iko wamama wa minority wanamuweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi minority tuko nyuma yako, nikiwa kiongozi, pahali tutakuwa tunaona tukusaidie kimawazo, kukuombea, sisi tutakuombea na tuko na imani 2027 hata hiyo utafaulu. Kwa ukweli, mimi kivyangu napenda gavana. Kwa sababu gani? Yeye ameunganisha jamii zote katika Isiolo County. Hata hakuna gavana mwingine alikuja kaunganisha vile gavana wetu Kayole ameunganisha. Ya pili, ametambua sisi minority, na ndio sababu wakati wa basari anahakikisha sisi tumepata basari. Wakati wa kuandikana kwa saa hii, wakati ile ECDs walikuwa wanaandikwa walimu, alituandikia watoto tatu. Kwa hivyo tunakushukuru gavana, hata vile ulitusaidia kwa kijana yetu wakati ile Mwenyezi Mungu alimuita. Si tuliona ni heshima kubwa, ni heshima, na ndio sababu tumeungana siku ya leo tukikwambia ni asanti. Ya mwisho Senate, tulishukuru Senate vile waliongozwa na Mwenyezi Mungu na wakafanya vile Mwenyezi Mungu aliwaelekeza. Na ma MCA wetu tafadhali, tunawapenda. Msikuje tena kurudia maneno ile mlikuwa nayo tena. Wacha tukuje Isiolo sisi, mkuje Isiolo tufanye kazi pamoja. Pahali gavana hakuwa amefanya afanye ile mambo mnamwambia afanye. Gavana wetu si mtu wa kukataa, amesema atafanya vile mlikuwa mnasema hajafanya. Gavana wetu amerudi Isiolo, ako kwa ofisi anaendelea. Juzi niliona akikakua miradi yake. Na tafadhali hata nyinyi kujeni mtembee na gavana wetu ndio tuweze kufaidika, kwa sababu the more mna fight the more sisi watu wa Isiolo tunaumia. Kwa hivyo nawaomba msameane. Wale walikuja upande ya gavana tumewashukuru sana, na hata wale wajakuja, hata wao tunawashukuru, kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu ataongea na wao, wakuje wakae chini na gavana, tuendelee kufaidika sisi katika Isiolo County. Mnajua pahali hakuna amani, hata pesa inatoroka, shilingi inatoroka. Kwa hivyo tunaomba amani Isiolo.
Majina naitwa Joshua Rume, a member ya minority group Isiolo. Yangu ni kusema pole kwa mheshimiwa gavana wetu Guyo kwa yale ambayo ameyapitia. Shukuru gavana wetu kwa kusimama na sisi kama jamii wa minority. Yeye ndio gavana wa kwanza kututambua kama minority na kutupea basari ya kuelimisha watoto wetu. Yeye ndio gavana ya kwanza kusimama na sisi kama jamii wa minority wakati tulikuwa na msiba wa moja yetu kiongozi ya vijana Mwalimu Kibet aliyepata ajali akafa, na yeye ofisi yake ilisimama na sisi mpaka akahakikisha ya kwamba tumesafirisha Kibet mpaka nyumbani kwao tukamfanyia mazishi ya heshima. Hapo tunamshukuru. Tunamshukuru tena tukimwambia ya kwamba Mungu amuongoze na ampe ujasiri ya kusimama wema na haki kwa watu wote wa Isiolo. Tunamshukuru tena kupitia usalama. Tangu achaguliwe Isiolo tumehisi kukuwa na usalama. Pia nikimaliza, namaliza nikimuomba Kwa jamii yetu ya minority Isiolo, in case kama kuna kazi yoyote, tunamuomba ili aweze kukumbuka jamii wetu wa minority wa Isiolo. Tuko na vijana wenye wameelimika, wanahitaji kufanya kazi, na pia hata baadhi yetu sisi kama wazazi pia hatuna kazi, na tunamuomba in case kazi kama ipo ile ambaye anaweza andika jamii wa Isiolo, atukumbuke kama jamii wa Isiolo.
Majina naitwa Moses Obiero, mimi ni organizing secretary minority. Kama hii kundi ya minority ako na support yetu kila wakati, na bado tutatembea pamoja na yeye na tutamwacha.
Naitwa Meli Murwa, mimi ni mwana minority. Yangu ni kushukuru gavana kwa yote yale alitufanyia, tukimshukuru tukisema ni asanti. Alitukumbuka kwa wakati tulipoteza mwenzetu na akaweza kutusaidia sana, na kwa bursary anatusaidia. Si tukiwa wakina mama tunamuombea na tunamwambia mahali kuko na matunda, ile miti iko na matunda mingi, haikosangi mawe mingi. Kwa hivyo asijali, tunazidi kumuombea na 2027 tuko na yeye.
Anajulikana kama Gershom Wajia, minority, kiongozi wa vijana. Jambo la kwanza ningeshukuru gavana kwa kutusaidia upande wa basari. Amesimama na sisi kwa muda mrefu sana. Isiolo anampenda na ila maendeleo anafanya, acha aendelee kufanya, na wenyewe wamesema acha afanye kazi. Tuko nyuma yake na tutafanya kazi na yeye pamoja. Jambo la nne ni atuangalie sisi vijana, kama kuna kazi mahali, opportunity ya kazi mahali, atukumbuke, asitusahau. Kazi yote mahali iko, tuko na tuko rahisi kufanya.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.